Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yes, bwana, karibu katika matangazo mbashara, matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Uturuki ambako wekundu wa Msimbazi Simba leo hii wana michezo miwili ya kirafiki ambako mchezo wa kwanza unachezwa majira ya saa 5 kamili za asubuhi na mchezo wa pili unachezwa majira ya saa 12 za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Na hapa tupo tayari kuweza kukupa taarifa update zote ambazo zinaendelea katika mchezo wa kwanza ambao unachezwa majira haya ya saa 5 kamili za asubuhi hapa nchini Uturuki ambako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimekwisha kutolewa hapa. Naona viongozi lakini pia benchi la ufundi tayari lipo uwanjani kuweza kuhakikisha kwamba wanashuhudia zile dakika 90 za mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya timu hii ya Turan FC ya hapa nchini Uturuki. Na moja kwa moja niweze kutajia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinaanza katika mchezo huu wa kwanza wa kirafiki ambao unachezwa majira haya saa 5 kamili za asubuhi. Nambari 1 ni Feruz, nambari 2 ni Jimson, nambari 3 Israel Patrick Mwenda, nambari 4 akicheza Kennedy Juma, nambari 5 akicheza Kazi, nambari 6 akicheza Kapama, nambari 7 akicheza Peter Banda, nambari 8 akicheza Hamisi, nambari 9 akicheza Chilunda, nambari 10 akicheza Kramo, nambari 11 akicheza Moses Phiri. Hichi ni kikosi cha kwanza ambacho kinaenda kucheza mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya timu ya Turan FC kutokea hapa nchini Uturuki, na mchezo huu ni mchezo ambao unachezwa majira haya ya saa 5 kamili za asubuhi. Endelea kupata taarifa zote ambazo zinajiri hapa katika uwanja huu wa hapa Uturuki ambako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinacheza michezo miwili. Wengi wanatamani kuweza kuona ni kipi ambacho wachezaji lakini pia ambao ni wamesajiliwa na wale ambao wa zamani wanakuja kudeliver ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu huu wa mwaka 2023-24 ndani ya kocha Robertinho ambaye ndiye kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokea hapa nchini Uturuki ambako ndipo wameweka kambi kuweza kuhakikisha kwamba wanajiandaa na wanajifua vyema kuelekea katika mchezo mingi ambayo wataenda kushiriki klabu bingwa lakini ligi kuu, lakini pia kunako michezo mingine wataenda kushiriki katika ardhi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tutakuletea taarifa zote za michezo, burudani, pasipo kusahau yale matukio yote ambayo yanajiri hapa kunako ardhi ya Turuki. Wekundu wa Msimbazi Simba wapo dimbani kucheza dhidi ya Turan FC ya hapa nchini Uturuki.